Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya ufugaji bora. Ufugaji bora leo tunataka tukueleze namna nzuri ya kuweza kulea vifaranga pasipokuwa na vifo. Kuna njia mbili za uleaji wa vifaranga. Hii njia mnayoiona ni njia ya kulea vifaranga, lakini ni njia ambayo ina mambo mengi. Kwanza inasababisha magonjwa, pili ina gharama kubwa katika uhudumiaji wake. Tatu, inahitaji muda wako wa kutosha. Muda mwingi unautumia ukiwa unaangalia vifaranga, ukitumia majiko yanayotumia mkaa mwingi, unakuta gharama inaongezeka mara mbili pindi unapolea vifaranga. Kitu kingine, unaweza kuua vifaranga kwa sababu hawa vifaranga wapo kwenye maranda na maranda yana vumbi, yanasababisha mafua. Pia hapa ikitokea magonjwa ya mlipuko ambayo yatasababishwa na maji, inakuwa ni rahisi vifaranga vyako kuambukizwa, hatimaye kufa. Sasa kama ufugaji bora tumeamua kutafuta njia mbadala, njia nzuri ambayo inaweza kukusaidia wewe katika malezi yako ya vifaranga. Sasa tunatengeneza keji ambazo zitakuwa special kwa ajili ya kulea vifaranga. Vifaranga vyako vitakuwa salama kabisa na hautatumia vyombo vingi kama ulivyokuwa umetumia mwanzo, na hakuna sababu ya kuweza kutumia mkaa tena. Hapa tutatumia taa za mwanga, taa za joto ambazo zitaweza kuwa na joto la kuweza kuwahifadhi hawa kuku wasiweze kuingiwa na baridi. Kitu kingine ni kwamba hauwezi ukatumia vyombo vingi vya kulishia chakula, manake vyombo vyake vitakuwa ni vichache. Hata hizi drinki ambazo utatumia zitakuwa ni ndogo za kawaida. Hii cage ni ya uhakika na inasaidia sana katika malezi ya vifaranga.
Sasa shida wakiingia kwenye hivi visani, unajua vinateleza.
Hapa hutotegemea kupata vifaranga ambavyo vimekufa wala vifaranga ambavyo vitakuwa vipo kwenye maambukizi ya magonjwa ya mlipuko, hususan masuala ya mafua na magonjwa mengine ambayo yanaambukizwa kutokana na maji.
Sio muda vinaanza kuchakua.
Kwa kutumia hizi keji itakuwa ni suluhu na ni mwisho wa wewe kuua vifaranga vyako tena. Ndugu wapenzi wafugaji, ufugaji bora wao wanawapenda kiasi cha kwamba wakaamua waletee semina kwa njia ya hii picha, hii video nzuri mnayoiona. Hawa ni vifaranga ambao wako safe kabisa. Sasa ili uweze kupata elimu nzuri, usubscribe vipindi vyetu vya Ufugaji Bora TV ili vipindi vitakavyokuja uwe wa kwanza wewe kuvipata, namna nzuri ya kuendeleza ufugaji wa vifaranga ili usiweze kusumbuliwa tena. Kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba upige simu kama kuna shida yeyote inayohusiana na masuala ya malezi ya vifaranga kwa njia ya keji. Ufugaji Bora wamejawa na wataalamu wengi ambao wanaweza wakautoa muda wao kuweza kukuhudumia wewe mfugaji, maana sisi na wewe, sisi ni mapartner, tunaweza tukafanya kazi pamoja. Tunawapenda sana nyinyi wafugaji, tunaomba ushirikiano wenu na sisi tuko kwa ajili yenu. Karibuni sana katika Ufugaji Bora TV.